Kwa sababu huu mradi nilikuwepo wakati unaanzishwa, niliusikia, ulianza kwa matumaini makubwa sana viongozi wenzangu, na nikaamini kwamba Dodoma tutapata kiwanda cha sukari. Nadhani ndio maana hata serikali ikatoa eneo na ikawashawishi wananchi wakaanza kuchukua maeneo na wamekwenda makabenki. Na kwa taarifa za mkurugenzi kwamba watu wameshaanza kulima toka 2015. Kwa hiyo manake yale mazao yaliyopatikana mpaka sasa hivi hayajapata soko. Ndio lugha nyingine hiyo. Sijui wanayatumia watu wananchi au wanakula hiyo miwa, mimi siwezi kujua, lakini the issue ni kwamba hailipi. Kwa hiyo manake wananchi wanapata tabu toka 2015, 16, 17, 18, 19, leo tuko 2020, na kwa dalili ninazoziona hapo hicho kiwanda 2021 kinaweza kisiwepo mwanzoni mwa mwaka. Kwa hiyo wananchi wanaweza kuhesabu toka 2015 mpaka 2020 hamna kitu. Lakini serikali imefanya juhudi zake. Sisi Tanzania tuna wawekezaji wengi na tunataka sana wawekezaji, na wote mmeona katika sekta mbalimbali tunafanya uwekezaji. Na nakumbuka kuna wakati serikali iliainisha mpaka mashamba ya miwa, kama nakumbuka, imetenga maeneo hayo ambayo wako watu wana viwanda vya sukari hapa Tanzania, ikiwepo kwa Mtibwa, ikiwepo Kagera. Well, ile ni sekta binafsi. Kwa hiyo hawana zile privilege zao haziwezi kuwa tofauti na ambazo ungekuwa umepewa wewe. Sasa inapotokea issue inakuwa ni very unique, shida kwako tu, lazima inaleta maswali mengi, kwa sababu wewe ulikuwa unafahamu kwamba unakuja kuwekeza kwenye developing countries ambao ni Afrika, Tanzania ni mojawapo. Kuna issues ambazo zitakuwa hazijakaa sawa, lakini serikali pamoja na kwa sababu inahitaji sana, wamejitahidi wakakupatia eneo, wakaliandalia mpaka vibali vyake. Wamejitahidi sana wakaiandaa EIA. Mimi nafahamu EIA huwa inachukua muda mrefu, Environmental Impact Assessment, ambayo kimsingi hata ilikuwa haikuzuii wakati tunasubiri EIA, ilikuwa haikuzuii kuanza shughuli. Mimi nafahamu yuko hapa yule mtu wa mazingira. Wako hapa. Yes, mobilization na vifaa vingeweza kuwa vimefika. Mobilization could have been started. Let me finish first. Yeah, kwa hiyo ile nafasi ambayo serikali imetoa bado hujaitumia vizuri. Yaani umekuwa sasa una demand barabara barabara. Ndio maana nikakuuliza kwamba kama ni kumobilize vifaa Dar es Salaam mpaka Chamwino ni barabara ya lami. Ungeniambia mzee, leo vifaa vimekaa pale Chamwino kwa mkurugenzi, vimeshafika, nasubiri kuleta huku. Hicho kitu hakipo. Unasema ni corona. Lakini mimi ninavyofahamu kwa introduction yako hiyo ya kwamba waziri mkuu wa India alikuja Tanzania wakakutana na Mheshimiwa Rais, kama kweli tatizo hili lilikuwa limefika wangekuwa wameshatatua. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuma ndege mpaka India kuwachukua Watanzania na Wazambia. Imewezekana wakati kipindi cha lockdown. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo maana rais alifanya mazungumzo na mwenzake wakaruhusu Tanzania ikafika kule. Iweje leo ishindikane kuja mashine hapa? Maana ni kwamba hiyo ni kama cover ambayo mnaitumia, lakini haijafikia serikali ikachukua hatua zake zinazotakiwa kupitia wenzetu wa TIC. Hawa nao walikuwa na nafasi ya kwenda kwa waziri wao, wamweleze waziri, alafu waziri awasiliane na wenzake ili vile vifaa, kwa sababu lockdown ni ya watu, sio ya vitu. Lockdown ni ya watu wanao move na kuambukizana, lakini sio mashine. Umenielewa? Na maeneo mengi sasa hivi wameanza kufanya kazi, isipokuwa wanasimamia zile taratibu za COVID kama inavyotakiwa. Mmeona hata Marekani sasa hizi watu wanaandamana wanakataa lockdown. Ujerumani, Uingereza watu wanaandamana wanakataa lockdown. Na ndio maana utaona ushujaa wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye alisema kwamba hatuwezi kuwa na lockdown. Leo wale wote waliokuwa wamelock wanaanza kugundua kwamba ile haina msaada katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo mimi ninachokiona, naungana na wenzangu na mkurugenzi na TIC umeeleza vizuri sana kwamba hujatumia nafasi yako jinsi serikali ilivyojitahidi kukusaidia kama mwekezaji, lakini kama nchi inayoendelea kwa uwezo tulio nao, you have not exhausted. Hujatumia hiyo fursa vizuri. Na kama vile unataka kuwa mwekezaji mmoja wa tofauti na wawekezaji wengine ambao ni ama wa ndani ama wa nje wanaokuja kuwekeza Tanzania, wanazikuta hizi challenges, lakini wanatatua na serikali na wanaanzisha viwanda na shughuli zinafanyika. Viwanda vingi tunafahamu, kuna viwanda vya zabibu Dodoma hapa, Vipo, lakini watu wanawekeza, tunawasaidia, na baadhi ya issues zinatatuliwa wakati kiwanda kimeshaanzishwa, kinaanza kwa taratibu, kama zile kodi za zabibu zimekuja kuondolewa wakati zabibu uzalishaji umeanza. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo mimi bado sijaridhika, frankly speaking, sijaridhika na progress ya mwekezaji huyu kwenye eneo hili la ujenzi wa kiwanda cha sukari. Sijaridhika na hiyo progress. Naona maelezo mengi mazuri yenye kuahidi vitu vizuri, lakini vitendo havipo. Naungana na mkurugenzi wa TIC, tungetegemea kuona kwamba hata uwanja basi umesafisha, kwa sababu kusafisha uwanja, wanaosafisha ni wananchi hawa, watakuja kukata visiki, au sio jamani? Wangekuwa wamekaa, ungetuambia leo, jamani, nimeshapima hapa kujenga ofisi hapa, alafu nenda leo Dodoma inavyojengwa, imejengwa sana kule, sio maeneo yote kuna miundombinu yote, watu wanajenga, alafu serikali inakimbia kuweka miundombinu baada ya watu kujenga, kwa sababu ndio uwezo tulio nao. Hizi resources zinagawiwa zinakwenda maeneo mengi, sio Dodoma tu. Kama ni barabara, you are talking of Dodoma and other regions in Tanzania. You see? Na wewe una advantage kubwa kama serikali. Just imagine if the government have already given you the EIA, imeku commit, the government has given you the land through TIC.
Yes.
Sasa itashindwaje kuleta barabara hapa? What we need is to see your actions here.
Yes.
Ukishaanzisha hapa, the other issues will be solved immediately. Hata TANESCO unaona wameshakuja, si ndio? Nasema TANESCO amekuja, lakini hamna unachofanya. Yaani hujaonyesha juhudi zako zile za kwamba kwa sababu kwamba wewe kweli ni mwekezaji ambaye unataka kuweka kiwanda cha sukari. Bado hujatuthibitishia, kwa sababu ziko shughuli nyingi sana sana ambazo ungezifanya ambazo hazihitaji ubora wa barabara hii. Kama nilivyosema, kuandaa site, kukilia site, kuleta mchanga, wangeleta sijui kukodi ofisi. Umekodi ofisi mjini Dodoma? Sidhani kama una ofisi. You have an office in Dodoma?
Yes.
Where?
Kisasa.
Kisasa.
We rented an office in Dabalo itself for 1 year.
Yeah.
In 2016 itself, we were having the office in Dabalo for 1 year.
Sasa why you are relocating from Dabalo to Kisasa?
No, because of the land we went, nobody was here. So we thought when we prepared procedure, we were waiting for this procedure.
Kwa hiyo mimi my concern to you, we are not seeing the progress, practical progress.
Yes.
We are not seeing it completely. And this is what I'm noting, I'm taking it, and I'm going to brief my boss and other people that there is no progress. And I have noted that they have extended you for another 1 year.
Yes, up to May 2021.
Yes. Sasa nachukua hiyo kwamba tayari umeshaongezewa muda. Na angalizo langu kwenu TIC, huyu asiongezewe muda tena mpaka tuone vitu vimeanza kumove kwa muda uliobaki.
Kwa kweli zile progress report tunategemea, kwa sababu hapo atakuwa amebakisha na mwaka mmoja, ana mwaka mmoja wa extension tena. Maanake tunasema maximum ni miaka 5, lakini ni kwa discretion ya mkuu wa kituo kwamba sasa angalau unakwenda, mheshimiwa mkuu wa mkoa, unaenda unaona yani wanafanya install, yani kuna majengo tayari, labda nakwambia bana, nimeorder mitambo, kwa hiyo bado na mwaka mmoja pengine mitambo ile itafika hapo. Kwa sababu extension ya certificate sio jambo automatic. Yani hata hiyo miaka 5, hata huu mwaka mmoja tumempa sio automatic, yani tumeshauriana. Ndio maana utakuta tuko tunasema mkurugenzi bana, tuandikie na wewe barua ya commitment. Anayo barua ameandika yule bana, andika barua ya commitment kwamba kweli mradi huu utatekelezwa, ndio tumpe huu mwaka mmoja mwingine. Kwa hiyo kinachofuatia baada ya hapo, kama hatujajiridhisha, mheshimiwa mkuu wa mkoa, huwa tuna, kwa sababu ule ni mkataba tu, tunauvunja kirahisi, wala sio hati ile kusema ina ugumu sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hali hii, hiki ni kiashiria cha kuanza kufikiria kuchukua hatua ambazo si nzuri kwa mwekezaji, lakini tutakuwa hatuna budi sasa, kwa sababu hatuoni chochote. Yeah.
I would like to brief about the project to this. After the election of Mheshimiwa Dr. Magufuli became the president in 2015, he decided to make this country a medium industrial developing country. Accordingly, in July 2016, the Prime Minister of India, Mr. Narendra Modi, has visited Dar es Salaam, and during his visit on 10th July 2016, Honorable President Dr. Magufuli and Mr. Modi has declared that the Indian investors will come to Tanzania And start the projects to develop the economy of the country. Accordingly, in November 2016, with the board of Sukari, we have visited the Chamwino District Council and we have seen this plot. While seeing this plot, from that time we had a concern that there is no road to this site. But they promised us that as the progress goes on, the road will be done. So accordingly, in January 2017, we have formed the company Purandare Industries Tanzania Limited. After that, in January 2017 itself, we have got the TIC registration, we have got the sugar board license for manufacturing the sugar, and we have got most of the clearances, but there was no title deed of the land. We signed the MOU with the District Council of Chamwino and the Sugar Board of Tanzania. It is a tripartite MOU, wherein it was in August 2017. It was stated that the period is a 5 years period because taking up the title deed, creation of the farms and everything will take another 3 to 4 years. And by 2021, we will be in the position to start the industry. Accordingly, we started the process and land allotment was done in May 2019. It means almost 24 plus 6, 30 months from January 2017 to May 2019. 30 months of the TIC certificates are lapsed, and after getting the TI that land title deed, we have applied for the extension of TIC certificate. At the same time, we have applied for the environment impact assessment certificate for this project.